Ulizaliwa kwa nini?
Haki nilizaliwa nikue. Nilizaliwa nikue vitu mingi. Nilitamani kukua vitu mingi sana. Nilitamani kukua vitu mingi. Eh? Mimi venye nilizaliwa, nilitamani kukua vitu mingi sana. Kwanza nilizaliwa venye nilizaliwa tu hivi, nilizaliwa tu pangla. Eh? Mimi nikatoka tu kwa tumbo. Eh? Sasa mimi nikakuja kwa dunia, nikasoma soma, nikasoma soma, nikasoma soma, nikasoma soma. Kitu ya kwanza mimi nikakuja nikamaliza shule. Venye nilimaliza shule, eh? Venye nilimaliza shule mimi nikakuja nikatembea tembea na madawa hii Nairobi yote. Nilikuwa nauza madawa huko Kayole, nikauza madawa kwa kampuni inaitwa Tiens, eh? Kwa kampuni inaitwa Tiens niliuza madawa 2017, nikauza madawa, nikauza madawa. Venye niliuza madawa nikakuja nikakuwa na ugonjwa kwa tumbo yangu inaitwa ulcers. Hiyo ulcers inanisumbua mpaka leo hii. Hiyo madawa nilikuwa nauza ikifika Saturday nalipwa 70 bob prabirio. Nalipwa prabirio, nalipwa 70 bob, nalipwa, mnasema nalipwa
70 bob.
Nalipwa
70 bob.
Nalipwa 70 bob, na mimi napindua na Kijaluo prabirio. Nalipwa 70 bob, nalipwa
70 bob.
Na mimi napindua na Kijaluo prabirio. Yaani nyinyi mnapindua na Kiswahili, mimi napindua na Kijaluo. Unanielewa? Nalipwa 70 bob, nalipwa
70 bob.
Nalipwa prabirio. Ah, hapo nikatoka hapo kwa hiyo kampuni 2017. Nikakuja nikapata kazi. Nikapata kazi nikaenda huku side za industrial area. Mimi nilifanya kazi huko, nilifanya kazi huko, nilifanya kazi huko. Nilifanya kazi industrial area. Nikafanya kazi huko miaka karibu 2. Eh? Nikikuwa nabeba machuma hizi za M42. Nilikuwa nabeba machuma, nilikuwa nabeba nini?
Machuma.
Nilikuwa nabeba nini?
Machuma.
M42 nikabeba chuma miaka 2 20 kuanzia 2017 mpaka 2019 nikabeba chuma miaka 2. Muhindi akanipigia kelele, muhindi akanipigia kelele, muhindi akanipigia nini?
Kelele.
Muhindi hii akalasinga hii inafungaga nywele yake. Muhindi akanipigia kelele, muhindi akanipigia kelele. Mimi nikakuja nikaruka na muhindi. Kazi ikakuja ikaisha 2019 mwezi wa 7. 2019 mwezi wa Nilifikiria nitakuja kukuwa engineer huko industrial area, kazi ikaisha.
7.
Mimi nikafutwa kazi, kazi ikaisha. Mimi ndio huyo nikaenda place inaitwa Kariobangi. Inaitwa Karioba?
Bangi.
Karioba?
Bangi.
Karioba?
Bangi.
Mimi nilifanya kazi Kariobangi kama sales person. Nilikuwa nabeba sukari 80 kgs kwa mgongo yangu, 80 kgs kwa mgongo changu, ikuwe mgongo yangu ama migongo changu, sisi hatutaki kujua, eh? Sisi hatutaki kufanya nini?
Kujua.
Sisi hatutaki kufanya nini?
Kujua.
Mimi nilifanya kazi Kariobangi miaka 4. Miaka ngapi?
Ine.
Nilifanya kazi Kariobangi miaka 4. Miaka 4 nikibeba sukari 50 kgs kwa mgongo yangu. Nikabeba sukari 50 kgs kwa mgongo yangu. Nikabeba unga, nabeba maunga, nabeba sukari, nasukuma na baiskeli. Kazi ilikuja ikaisha 2023. Kazi ilikuja ikaisha 20 2023, kazi ikaisha Kariobangi. Mimi nikaamua, nikakuja nikaanza kufanya vitu zangu zingine. Mimi nikaanza kukuwa engineer wa sitima. Nikaona hiyo nisaidii mimi, nikaingia. Sasa hii mimi naitwa Owen Kome.
Yeah.
Owen Kome.
Comedian.
Owen Kome.
Comedian.
Haki haki haki, hiyo kitu imeniweka nikasirika. Nasikia tu hata kama nataka kuhara, lakini kidogo kidogo bado tumbo bado ina, yani kuhara inakuja tu polepole, eh? Kuhara inakuja tu polepole. Kutoka hapo sasa mimi nikaanza kupiga comedy. Mimi nikaanza kupiga nini?
Kumi.
Naanza kupiga comedy. Naanza kupiga nini?
Kumi.
Comedy, comedy. Owen Comedian, Owen Comedian. Huyu unaona hapa Owen Come?
Yeah.
Owen Come?
Yeah.
Owen Come?
Comedian.
Aki nasikia tu kama mimi nataka kupupu. Ai, aki sijui kama nataka ni pupu. Eh. Yaani kuna oganda nilikula jana. Kuna oganda nilikula jana, hiyo oganda ni kama inaweka tumbo yako.
Tishu iko wapi?
Ndio hii hapa.
Hii ni tishu.
Eh.
Nasikia kupupu bwana. Nataka kupupu. Yaani mimi nasema hizo vitu mpaka mimi nasikia tu kupupu. Mimi nataka kupupu. Yaani hata mimi sijamaliza kitu, mimi nasema ati mimi na pupu.
Eh.
Ndapupu hii beseni mzima. Ndapupu kwa hii beseni mzima.
Utajipaka na mapupu.
Hata mimi sijui bwana, hii kitu inatoka mingi sana. Si ndio hii mimi nahara?
Ama uchukue tishu panguze panguze uchukue hizo.
Yani hiyo maelezo nilikuwa nawapea imeuma tumbo yangu. Hiyo maelezo imeuma tumbo yangu. Yaani ni nahara mpaka mbicho inataka kutoka. Mpaka mbicho inataka kutoka.
Ona
Otek panade ni yawa. Hiyo tisu iko wapi? Hii ni tiso.
hajapupua hadi kitu.
Hiyo tisu, mimi ndio hiyo na pupu.
Kwa nini? Kwani umeweka simu kwa mapupu? Eh, ameweka simu kwa mapupu.
Naona mimi naenda kuhara.
Ah, unashika mapupu na umeweka simu kwa mapupu.
Hii ya leo yawa. Hii ya leo.
Anapunguza
Yaani kukula hii chakula mingi inaniweka hata mimi siwezi sema bidii nilikuwa nasema. Mimi na pupu tu, mimi na pupu tu, mimi na pupu tu. Mimi na pupu tu, mimi na pupu tu. Yaani jana mimi nilikula oganda. Nikakuja nikakula nyama, Nikakula chapati. Yaani mimi na pupu tu, mimi na pupu tu. Nimeshamaliza.
hadi hajapupua hadi kitu.
Nimeshamaliza. Nimemaliza kupupu.
Hajapupua hadi kitu.
Si ndio hiyo nimepupu hapo ndani. Nimeshamaliza kupupu.
Unatembea aje?
Nataka kupigia huyu daktari simu. Akuja angalia tumbo yangu juu hii tumbo yangu ni kama nimehara hadi remo.
Ama
Nimehara hadi remo, nimehara hadi blood. Blood. Halo.
Ajali aje.
Daktari, adieo. Adieo mang'eny sana. Nimehara. Kuja uangalie kama hii pupu yangu iko na ugonjwa ndani yake juu leo mimi nimehara 1 hour bwana. Nimehara 1 hour. 1 hour iko ndani ya beseni, nimehara 1 hour. Mimi nimehara 1 hour daktari.
Hajapupua.
Kuja uangalie hadi damu imetoka. Ni kama niko na ugonjwa ingine hapa. Sijui haya jina yake. Karibu ugonjwa itoke na nyuma. Kuja uangalie daktari. Kuja tu uangalie ni nini imefanyika.
Sawa. Sawa.
Adiyo mang'eny sana daktari, adiyo mang'eny mok apar kanyalo survive. Anyalo kata mana tho, naweza kufa. Nimehara mingi sana. Unajua mimi ni Jaluo.
Eh, sawa.
Jaluo hafai kuhara hivi.
Sawa, nakuja.
Jaluo inafaa toa ile pupu yenye imeenda shule.
Nakuja saa hii.
Ah, Jaluo hafai kuhara hivi. Jaluo anahara kama Oria.
Sawa.
Si Oria ndiye akienda anahara alafu anajiosa na hiyo maji.
Hadi
Jaluo hafai kuhara hivyo. Nini kama kuna ugonjwa ingine, hiyo ugonjwa ya Lepsitia imeingia kwa pupu yangu. Mimi nahara ovyo ovyo hapa bwana. Mpaka imewewa mimi natembea na tishu.
wewe, wewe.
Jaluo hafai kuhara hivyo. Jaluo konego bed ni gine kamano. Jaluo konego bed ni dieo kamano. Mano ok nyalre. That one is very impossible. It cannot work like that. Kuja uangalie tumbo yangu, mimi naweza kufa na unajua kesho ni New Year. I should not die before I see 2025. No problem, no problem. Just come and see how I've nini. Hey, just come and see how I've deal. Adieo mang'eny seriously. Adieo almost 40, 45 minutes. I should not behave like that. I behave, in fact, sahi, right now I cannot even pupu in cho.
Pesa mtu.
Oh, I cannot.
Hakuna pesa.
I cannot poo in the toilet. I'm just walking with basin. I'm walking with basin all over. Tissue is on my neck and I'm walking with basin.
Unabeba nini?
Yes. I don't know the problem with my tumbo.
Unabeba hii.
Just come and check on me. I can die before I see 2025. I cannot allow that one. It is so, so dangerous, Daktari. It is so, so, so dangerous.
Ya baby.
Okay. Thank you very much. Oh. No problem. No problem. No problem. I hope you will do what is needed.
Ndio.
Usikose kufanya hivyo. No problem, no problem, no problem, daktari.
Ya no.
Adieo mang'eny seriously, I cannot sustain this diewo. I can die immediately. Nimepupu mara mingi sana. Nimepupu mara mingi sana. Naona kama naweza kufa. Just come and see and check on me. I will die. I will die. Just come and check on me. In fact, it is so, so, so dangerous. It can take my life away. It can take my life away. Please, daktari. Run, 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 run and see on me. Yes. Sikii, nimekuambia na Kisungu, nimekuambia na Kijaluo, nimekuambia na Kiswahili. Yaani lugha yote nimekuambia nayo. Adieo mang'eny seriously yani. Yani nimehara sana. Nimehara sana. I cannot sustain this diewo. I can die immediately. I cannot sustain this diewo. Just come and check on me, daktari. I'm walking with the tissue on my neck and you are telling me nonsense. How can you speak with a Luo man like that? Luos are well known with Kisungu in this country. I'm speaking the clean English and you are making a lot of problems here on my phone. You are destroying my credit. You are destroying my credit. Bure kabisa.
Kuja.
You are destroying my credit and I'm speaking with you. Yes. Just come and check on me. Stop being stupid bwana. Usikuwe stupid. Hata nimekutusi kidogo usikuje uniue. Okay. Yes. Yes. No problem, no problem. Thank you very much.